Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeweka bayana itaendelea kufanya kila linalowezekana katika kuhakikisha kwamba wanakabiliana kudhibiti wizi wa mtandaoni, na kwa sasa wamekuja na mpango wa kufuatilia namna ambavyo miamala kibenki inavyofanyika. TCRA inakuja na mkakati huu kipindi hiki dunia ikifanya maadhimisho ya siku ya mawasiliano na habari jamii, ambapo Tanzania imefanya maadhimisho haya na kuamua kuita wiki ya TEHAMA, huku akitumia kuelimisha jamii umuhimu wa masuala ya mitandao. Mwandishi wetu anatueleza zaidi.
Maadhimisho hayo yalianza rasmi mwaka 1845 na huu unakuwa ni mwaka wa 150 tangu kuanza kwa Umoja wa Kimataifa wa Mawasiliano ITU, wenye mamlaka ya kuamua nani awe mwenyeji, ambapo Tanzania imewakilishwa na TCRA huko Uswizi. Meneja mawasiliano wa TCRA Innocent Mungi anatumia nafasi hii kuelezea siku hiyo namna ilivyoadhimishwa, ikiwa ndiyo imefikia kilele chake kwa kuzindua mitambo mbalimbali ya kusaidia mawasiliano.
Zindua mtambo maalum wa kufuatilia uhalifu katika mitandao. Kuna kitu kinaitwa Tanzania CERT ambacho ni kituo cha mawasiliano cha kusimamia matukio yote ya uhalifu yanayotokea katika mtandao kwa maana ya internet, na tayari tumeunganisha baadhi ya vyombo vingi vya serikali na tutaendelea kuunganisha vyombo vingine, kwa mfano mabenki, ili kuyasaidia yasiweze kuibiwa kwenye mtandao na kadhalika. Lakini vile vile tulizindua mtambo mwingine ambao huu ni wa kufuatilia miamala ya fedha katika simu mtandao kwa maana ya sim banking, masuala yote haya ambayo huduma za kifedha kwenye simu za mkononi.
Suala la kukua kwa kasi kwa matumizi ya TEHAMA imetajwa kuwa ndio changamoto kubwa inayowakuta mamlaka hiyo na kuwataka wananchi kutotumia mitandao hiyo vibaya.
Unapotumia simu kutuma message za uchochezi, za uongo, au kwenye Facebook unaposti vitu vya ovyo ovyo, unafika kwenye ajali, badala ya kuwasaidia majeruhi unaanza kupiga picha na kuanza kuzirusha. Kama tuliona juzi juzi hapa ajali ya basi, mtu anasema wamekufa watu 500, yani hilo basi linakuwa kama limebeba sijui mabasi mengine ndani matano. Kwa hiyo vitu kama hivi vinakuwa vina upotoshaji na kadhalika. Kwa hiyo ushauri wetu kwamba wananchi, kama wewe sio mwandishi wa habari, umeona wewe unaweza ukatoa kweli ile taarifa, naona hapa kuna ajali, lakini usiweke vitu ambavyo hujauliza wala nini.
Maadhimisho ya mwaka huu yamefanyika kimataifa nchini Uswizi katika jiji la Geneva, huku Tanzania kwa sasa imekuwa kwa kiasi kikubwa ndani ya miaka 10 na kufikisha laini za simu zaidi ya milioni 32, redio zaidi ya 100, huku ukiwa na vituo vya runinga 27 pamoja na mitandao ya kijamii. Esther Belamarisa, Azam TV, Dar es Salaam.